Tuingie kwenye sanaa yako ambayo unaifanya. Umeingia kwenye filamu. Yes. Mi napenda kufahamu mwanzo kabisa, ilikuwaje mpaka ukajikuta uko kwenye filamu, kipaji ni nini, ama ilikuwaje hii mpaka sasa hivi ukajikuta uko kwenye filamu na vitu kama hivyo?
Bwana, mimi nilikuwa napenda sana maigizo.
Okay.
Nilikuwa napenda kwa kuangalia kwenye TV. Hata kipindi cha nyuma walikuwaga pia zinakuwepo nini kama series za kwenye radio, mnakuwa mnasikiliza nanilii maigizo ya kwenye redio.
Okay, yeah, okay. Ni drama fulani, maigizo yale ya redioni.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza, unasikia kabisa mtu anavaa uhusika wa kulia, nasikia mtu anavaa uhusika wa kucheka, wa uchangamfu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza sana, ikifika kipindi kama hivyo, kama nikishajua kipindi fulani ni muda fulani, nasikiliza sana, anakuwa napenda, nafuatilia, alafu hata kwenye TV nikiona napenda. Lakini sasa mimi nilikuwa siwezi kusema kwa sababu nilikuwa naishi kwenye familia kubwa iliyoshika dini ya Wasabato, na nina babangu mdogo ni mchungaji lakini yuko Marekani.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ile familia nilikuwa najua kabisa kwa vyovyote vile mimi nikisema ninapenda kuigiza nitachukuliwaje? Yaani kwanza kipindi hicho mimi napenda miaka hiyo, unajua kabisa ukisema yani nataka kuwa mwigizaji uhuni yaani sasa wewe hapo umekata kamba.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa sisemi, ila tu nilikuwa napenda najifungia ndani naigiza mwenyewe.
Yeah.
Ilikuwa sijui hata kama inaitwa scene.
Okay.
Na nasema kwani kipande cha kulia mimi nashinda? Najifungia mwenyewe nalia. Mbona nimelia na machozi yanatoka.
Sawa sawa.
Najifungia, kwani mimi kuchamba siwezi? Yaani kumchamba mtu mpaka akakoma. Nachamba mwenyewe hivyo. Hata mtu akiingia asema, mbona sikia Elisi? Mbona sikia kama unaongea na mtu, unaongea na nani? Ah ah, siongee na mtu, mimi nilikuwa naimba imba tu hapo.
Sawa sawa.
Kwa najikausha. Lakini mwisho wa siku, siku moja kakaangu akaniambia, unatamani kufanya nini? Yaani kwenye maisha yako wewe unatamani kufanya nini ambacho kitakupa furaha, hicho unachokifanya utakifanya kwa moyo wote, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho umefanyaje, umekichagua mwenyewe.
Sawa sawa.
Mimi nikamwambia, kwanza nikaangalia mlango uko wazi au umefungwa? Maana kakangu naye mtata.
Mhm. Eh.
Nikaona mlango uko wazi, nikasogea kidogo, nikamwambia mimi chochote naweza nikafanya, lakini napenda sana uigizaji.
Mm. Okay.
Nimeshapiga hatua sasa, unataka kukimbia? Ah, hamna, nilikuwa nasogea tu.
Mm.
Akasema, yaani unapenda? Akasema, nikamwambia mimi napenda kuliko kitu chochote kuigiza, napenda.
Mm. Mm. Okay.
Akaniambia sasa, mbona hukusema mapema? Yaani ilikuwa surprise kwangu, sababu kwanza sikutegemea kama atalipokea katika upokeaji huo.
Mm. Sawa sawa.
Yaani nilijua atasema hivi, wewe una akili kweli?
Ya, kwa mapokeo yale.
Kazi gani wewe unasema sijui nini?
Mm.
Hamna. Akasema mbona hukusema mapema?
Okay.
Akasema kwa nini kitu unachokipenda? Nikasema yani hata leo, kesho, sasa hivi niambie niache chochote niondoke, ndio hata nikaigize huku nijifunze, nijue wanafanyaje hivyo.
Mm. Mm.
Akaniambia mimi kwanza sasa hivi nakupa go ahead.
Yeah.
Kama unapenda wewe nenda kaigize, alafu mimi nitakusupport kwa njia yoyote ambayo utahitaji support yangu.
Mm. Okay.
Kwa safari yangu ikaanzia hapo. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Malale. Kwa waigizaji wa zamani wakongwe wanamfahamu.
Malale. Mm.
Nikaenda kibanda kimoja cha CD, mvulana mmoja anaitwa Abu huko Butimba.
Mm.
Nimwambia mimi napenda kuigiza, hivi naweza nikapata wapi? Kwa sababu alikuwa na CD pia za kibongo. Kwa hiyo nikajua naweza kawa najua.
Mm.
Naweza nikapata wapi mtu ambaye anaweza kanifundisha? Akasema kuna jamaa mmoja anaitwa Malale na kikundi kikubwa sana Butimba, Butimba Magereza.
Mm. Okay. Mm.
Nikasema sana nampataje? Akasema mimi na namba yake. Akamtafuta akaniunganisha naye. Yule jamaa nikakutana naye akaniomba hela.
Mm.
Akaniomba 30,000.
Mm.
Nikamwambia 30,000 punguza. Mimi ni mjasiriamali kipindi hicho nauza nguo. Kwa kwenye swala la kupunguza na bei, liko vizuri.
Okay. Eh.
Akawa amepunguza 15,000.
Okay. Mm.
Akaniambia sasa unakuja mazoezi.
Okay.
Kumbe kipindi hicho kikundi chao kimeshaisha.
Ah, yani kama wamepoteana.
Kilikuwa ndio ni kikubwa, yeye wameshapotea.
Mm. Mm.
Mimi naenda mazoezi nakutana na watu watatu, wanne, watano. Yaani hawazidi watano.
Mm.
Nikaenda siku ya kwanza, siku ya pili. Kaanza kupiga boko. Nikamwambia wewe unaona unijui. Unanipiga boko na hela yangu umekula. Nikamwambia wewe Sasa siji tena.
Okay.
Nikaa nimeenda, kulikuwa kuna Meet Club. Meet Club walikuwa wanakutana wasanii, walikuwa wanakutania Villa.
Mm.
Villa Park. Kipindi hicho 2013.
Mm.
Nikafika pale Villa. Sijui, ila tu ninapenda.
Mm.
Yaani natamani hata siku moja watu niwakuta location wanashoot nichukue maujuzi. Nikafika pale, nilipofika pale na mara nikapewa uongozi. Mimi nikamwambia mimi sijui chochote. Yaani mimi ni mgeni.
Mm.
Mnanipa uongozi, mimi nitaongoza nini? Confidence, muonekano hivyo.
Yeah.
Yaani walivyoniona wakajua huyu mtu kabisa.
Noma huyu, mtu na nusu huyu.
Kumbe hamna mtu hapo. Basi nikakataa, wakaniambia kama uko tayari sisi tutakuelekeza cha kufanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa tu ukubali. Yaani wewe swala lako ni kukubali, ndio unakubali kuwa kiongozi.
Mm. Sawa sawa.
Nikamwambia basi haina shida.
Okay.
Zikaanzishwa short film.
Mm.
Sasa kutokana na kasti yangu, wa kwanza kukastiwa, jamani. Naanzaje kukastiwa wakati sijui? Yaani kasti tu hivyo, mtu ajui uwezo. Kwa sasa anakuwa anajua tu labda anajua.
Mm. Okay.
Mimi sasa nakataa, naambia sijui, nahitaji nijifunze, au hata kama nisipojifunza hivi labda mazoezi au nikapata mwalimu, basi niende tu location nione wengine wanafanya nini, mimi nitajua, nitapata experience, nitajua nifanyeje.
Sawa. Mm. Nitapata nitaona kitu. Okay.
Unaelewa sasa? Yaani wakamwambia utacheza tu, utakuelekeza.
Mm.
Na mimi nasema sawa, nataka. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Movie yangu ya kwanza ambayo sipendagi hata kuitaja, nilienda kucheza Bunda.
Mm. Mm.
Nikaenda kucheza kama main character.
Okay.
Mimi najiona kabisa sijui, nikakutana na wasiojua kabisa.
Mm.
Mimi ndo nikaonekana tena star.
Du. I see.
Kwa hiyo safari yangu ikaenda hivyo mpaka leo.
Mm.
Sijawahi kujuta kuingia kwenye uigizaji, na ni kazi ambayo ninaipenda.
Okay.
Japo haitulipi, yani huwezi ukaishi kwa kusema nategemea nitaishi kwa sababu ya kutegemea kuigiza.
Mm. No, uigizaji. Mm.
Kwa sababu yani hata kama ukipata producer ambaye ana pesa, yani si kwamba maproducer hawana hela.
Mm. Okay.
Producer anaweza kawa na pesa akawekeza hata milioni 200, 300, lakini sasa ile hela yake itarudije na yeye apate na faida yenyewe tu?
Sawa sawa. Mm.
Kwa hela kurudi ni changamoto. Kwa hiyo tunajikuta kazi nyingi tunazifanya kwa kusapotiana, na ni kwa sababu tu sisi ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Mm. Okay. Mm.
Basi unafanya tu hata bila hila, yani hata bila kuhangaika. Yaani unaweza kwenda location na ukashinda njaa na wala hata usilalamike, ni kitu ambacho unakipenda.
Yeah, kitu nachokipenda. Okay.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo safari yako ndo ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo mpaka sasa hivi naendelea, na enjoy hatari.
Unaenjoy sana.
Na enjoy mno.
Si ndio? Okay, sawa. Mara ya mwisho kupewa zawadi wewe ilikuwa ni lini?
Zawadi ya aina gani?
Si unajua kama vile labda leo ni siku ya birthday yako, yani mtu akaja akakupa zawadi.
Aha.
Mara ya mwisho kupewa zawadi ilikuwa ni lini?
Zawadi inaweza kawa kubwa, inaweza kawa ndogo, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini mtu anataka tu akwambie hii ni zawadi. Yaani unajua nashindwa kuelewa kwa sababu gani?
Yeah.
Sijaelewa uko kwenye engo ipi, kwa sababu naweza nikapewa kitu ambacho labda nilikuwa nimeomba, au naweza nikapewa kitu.
Okay. Okay. Mm. Mm. Sasa nimekuelewa. Zawadi ambayo naizungumza hapa ni kwamba leo ni birthday yako, si unanielewa vizuri eh? Mimi nikaja nikakufanyia surprise. Kwa mfano yeah.
Okay, sasa hapo kwenye surprise ndo nimeelewa vizuri.
Yaani sio kama eti uliomba, hapana. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Kufanyia kitu kama hicho.
Sasa hivi hali ni ngumu, surprise zimekuwa ni chache. Yaani tunaforce maisha sasa hivi.
Eh. Mm.
Ni kwa kweli na siku nyingi sijapata surprise. Naomba tu watu wanifanyie surprise.
Oh. Unaomba.
Na siku nyingi sana. Sasa hivi tunaforce sana maisha, yaani sasa hivi maisha yamekuwa magumu, mtu kujituma mwenyewe, yaani watu wamekuwa wagumu.
Okay.
Changamoto.
Maisha yamekuwa magumu na zawadi kama zimepungua. Okay.
Zawadi zimepungua, surprise zimepungua. Unaona siku hizi kuna surprise surprise sana.
Sawa. Hazipo kabisa.
Hazipo.
Okay, sawa. Au hiyo ni kwa upande wa mtu kukusurprise wewe.
Yeah.
Na wewe kumsurprise mtu ilikuwa mara ya mwisho ni lini?
Hiyo hiyo ndo changamoto ile ile.
Hata kwako pia.
Tunarudi mle mle.
Hata kwako pia.
Alafu mimi ni baili hata kama nina hela.
Anima
Hey!
eh?
Mimi?
Mm.
Yaani nikiwa na hela naipigia mahesabu.
Okay.
Naanza yaani nikiipata tu, naanza kuipigia mahesabu mpaka haitoshi.
Mm.
Sasa hebu fikiria ukianza kuweka na mambo ya surprise tena.
Sawa sawa. Haya.